Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup na hii ni Kishamba TV. Niko na Geof Lea, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini, lakini pia sio kabumbu tu, hapa imelala hadi wanasema nini ile basketball. Bwana ni mtu muhimu sana kwenye hivyo vitu, lakini hapa sisi tunajadili michezo na kama tunavyoelewa wiki hii inayokuja ni milinga milinge za kafu hatua ile ya robo fainali. Simba na Yanga tunajua kwamba ndio wawakilishi wetu. Sasa kuelekea kwenye michezo hiyo tunapata maoni kutoka kwa wachambuzi mbalimbali kuhusiana na hizo game mbili. Anaanza Simba Sports Club tarehe 29 siku ya Ijumaa. Jeff, inakuwaje kwanza mzee?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Kwaresma inapanda?
Ya, inapanda. Ni wakati mzuri kwa sababu Kwaresma na mwezi wa Ramadhani zote zimekutana. Kwa hivyo utagundua kwamba ni mwezi ambao umejaa amani, umejaa mawaidha mengi kutoka kwenye imani zote mbili. Kwa hivyo ni kitu kizuri.
Okay. Bwana, joto kuelekea kwenye michezo ya robo fainali, tunajua Simba na Yanga ndio wawakilishi wetu. Kwa macho yetu sisi ya ndani tunaweza tukasema kwamba tusijichukulie tuko hai kivile kama wanavyotuangalia wenzetu wa nje. Yanga, tukianza kwanza na Yanga. Yanga ni moja kati ya klabu ambayo inazungumzwa sana kwenye hii michuano kwa sababu anakutana na Mamelodi, Mamelodi ambaye anaonekana yuko bora kwenye siku za hivi karibuni, ukubwa wao, uwekezaji wao, lakini pia mmiliki wa Mamelodi pia. Kwako wewe kwenye huu mchezo unautazama kwa jicho gani? Tukianzia hapo kwanza.
Yani for me ni mchezo kama michezo mingine, kwa sababu mimi nimekuwa shabiki wa mpira kwa miaka mingi, karibu maisha yangu yote. Kwa hivyo nimezoea kuona mechi za ukubwa namna hii, maybe sio nchini kwetu tu, hata kwenye nchi nyingine ambazo labda nimepata bahati kama sio ya kufika mimi mwenyewe kushuhudia, basi walau kufuatilia na kupata kitu ambacho kinakaribiana na uhalisia. Kwa hivyo naweza nikatazama hivyo, lakini haifichi ukweli kwamba ni kitu kikubwa, kwa sababu it's the first time Tanzania ina timu mbili kwenye hatua ya robo finali. Lakini kwa Yanga wenyewe pia it's their first time wanafika hatua ya robo finali as a club. So na we all know Yanga jinsi walivyo. Jambo la Yanga huwa halizungumzwi kwa udogo. Yanga ni taasisi kubwa, hata kama ingekuwa ni mechi ambayo zawadi ni bakuli la mbege, bado ingezungumzwa katika ukubwa, kwa sababu hiyo ndio nature ya Yanga. With Yanga huwa hakuna kitu kidogo, huwa hakuna kitu ambacho kinazungumzwa kwa kauli ya kunong'ona, kinazungumzwa kwa kelele kubwa. And sometimes you have to enjoy hilo kuliko hata matokeo yenyewe. Sometimes tuna enjoy kujisifia as a footballing nation, so muda wa kuprove hilo ndio huu umewadia, and let's hope kwamba itakuwa ni mechi nzuri. Itakuwa ni mechi ambayo itatutangaza vizuri as a country, itawatangaza Yanga vizuri as a club, na I hope ni mechi ambayo labda ukiachilia mbali kuzungumzwa kwa wachezaji wa kigeni the likes of kina Pacome, kina nani kina nani, but I would like a big performance kutoka kwa wachezaji wazawa. I would like a big performance kutoka kwa mtu kama Clement. I would like a big performance kutoka kwa kina Mudathir, big performance kutoka kwa watu kama kina Dickson Job, Ibrahim Bacca, because these are players ambao tunawategemea pia kwenye national team na ni wachezaji ambao pia lazima na wao tuwape motisha wajisikie kwamba wanacheza kwenye timu kubwa na waonyeshe, kwa sababu waonyeshe uwezo ambao at the end of the day utareflect hata pia kwenye timu yetu ya taifa. So I understand magnitude ya mchezo, weight ya mchezo, na ni matumaini yetu kwamba pia performance ya klabu zetu za Tanzania ita live up to the hype ambayo ipo, kwa sababu sometimes tunakuwa accused kwamba sisi tuna hype sana kuliko uhalisia. Tunazungumza, lakini hii nafasi inapokuja, kwa mfano utakumbuka fainali ya msimu uliopita ambayo Yanga walifika Confederation, the way ambavyo tulikuwa tunazungumza na performance yenyewe iliyokuja kutokea vilikuwa ni vitu viwili tofauti. So let's hope kwamba labda this time around kile ambacho tunakisema kwenye social media, kile tunachokisema kwa midomo yetu, kauli kwamba Sundowns wachezaji saba wa Yanga wanaweza kuingia kwenye first 11 ya Yanga zisiwe za kujimwambafai tu, bali ziwafikie wachezaji waione hiyo na waende wakaonyesha.
Okay.
Tukizungumzia ubora wa hizi timu mbili, tumeona Mamelodi anafanya vizuri sana kwenye ligi ya kwake, takriban michezo kama sio 15 hivi back to back anashinda. Young Africans nao sio haba, yuko vizuri ligi ya ndani ukijumlisha na michezo yao ya kimataifa ambayo wamecheza, inaonekana ni moja kati ya timu ambazo zinaweka mpira chini, mpira unapigwa na ili uamini mchezo umeisha, basi filimbi ya mwisho ipulizwe. Tactical, lakini pia walichokifanya Young Africans kuruhusu mashabiki bure eneo la mzunguko, unafikiri game imetendewa haki kwa kiasi gani?
I don't have a problem with mashabiki kuingia bure. Ni kitu kizuri. However, ningependa hili lifanywe under control, lifanywe kwa umakini, lifanywe kwa kuzingatia usalama wa mashabiki ambao watakuja. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo tunajisahau sana Watanzania ni tunasahau tuko kwenye zama gani. This is not 1995, this is not 1980. Huu ni wakati ambao kitu kinatokea sasa hivi, in the next 15 minutes dunia nzima inajua nini kimetokea. So unapozungumzia ishu ya kuwaruhusu mashabiki waingie bure, usisahau kwamba kuna mashabiki wa South Africa watakuwepo pale, so anything that happens to them ni mzigo wetu, is our responsibility. Na usisahau kwamba tumeanza kutambulika kama taifa la kimpira kwamba tuna uwezo wa kuhost mashindano. CHAN inakuja mwaka huu, 2027 AFCON inakuja. Kwa hivyo vitu ambavyo watu wetu walioko kwenye mamlaka, sisi mashabiki na hata vilabu vyenyewe ambavyo tunaweza kufanya kushusha reputation ambayo tumejijengea katika kipindi hiki cha karibuni, nadhani inaweza ikawa sio busara. Kwa hivyo I'm not against mashabiki kuingia bure. What I advise ni hili jambo liratibiwe kwa kuzingatia usalama wa wachezaji, kuzingatia usalama wa mashabiki, kwa sababu we've been there kwenye finali against Usma, there were reports za watu walipoteza uhai, wengine waliumia. So ukizingatia kwamba hii ni final ambayo inakwenda kuchezwa, ni game ambayo inakwenda kuchezwa usiku na ni game ambayo labda inaweza ikasababisha matukio ambayo yanaweza yakawa sio mazuri sana kwa sababu ya uwepo wa baadhi ya watu. I would like masuala ya usalama yazingatiwe, kuwe na watu wa usalama wa kutosha. I believe hilo limezingatiwa by the way, sitaki kuamini kwamba ni kauli ambayo imetoka tu hovyo hovyo bila a lot of consideration kwa madhara ambayo yanaweza yakatokea. Kwa hivyo let's hope for the best.
Okay. Kuna kauli zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Yanga ana uwezo wa kushinda mchezo Benjamin Mkapa, lakini hana uwezo au possibility ya kumtoa Mamelodi ni ndogo mno. Kwako wewe hii kauli una ignore ama unaenda nayo kwa kiasi gani?
No, unajua, I'll be honest with you. Uwezo alionao, kila timu ina uwezo wa kumfunga timu yoyote on a good day. Lakini sasa we are not talking of just any other team here. Tunazungumzia timu ambayo imepita karibu zaidi ya mwaka mmoja toka mtu yoyote alipowafunga goli tatu kwenye mechi moja. The last time anybody aliifunga Mamelodi Sundowns goli tatu kwenye mechi moja ilikuwa ni Orlando Pirates kwenye, nadhani ilikuwa ni nusu finali ya kombe la Nedbank kama sikosei, last season if not the season before. Zaidi ya hapo, timu ya mwisho domestically kuifunga Orlando Pirates, kuwafunga Mamelodi Sundowns goli mbili kwenye mchezo mmoja. Ili ni tukio ambalo lilitokea miaka 2 imeshapita, walifungwa na SuperSport United 2-1 kwenye mchezo mmoja. So the same SuperSport walicheza naye juzi wakatoka naye draw kwenye ligi ya DStv Premiership. Sasa ukianza kuzungumza details kama hizo, ndio mahali ambako hiyo kauli ya kusema kwamba fulani anaweza kumfunga fulani kwenye uwanja fulani unapoanza yani kama ulikuwa una shout kwenye loudspeaker hivi, utaanza kupunguza sauti mwenyewe, kwa sababu obviously utajiona kwamba unazungumza kitu ambacho it's more of wishful thinking kuliko uhalisia, yani unatamani itokee kuliko ulivyo na uhakika kwamba itatokea. And that's because Sundowns unazungumzia a proper juggernaut of a team. Yeah, yani unazungumzia timu ambayo ukifananisha kwa mfano gari Toyota Crown na Mercedes Benz, we all know kwamba Mercedes Benz is top class. And, na ni kwa sababu mashine za Kijerumani zimeprove Kwenye magari kuwa ni bora kuliko mashine za Japan. It's the same way kwamba industry ya football ya South Africa ni bora na kubwa kuliko industry ya football ya Tanzania, and that's what makes Sundowns favorites kwenye huo mchezo. Sundowns unazungumzia timu ambayo imekwenda nchini Chile kwenye klabu ya ligi kuu ya Chile na ikasema kwamba tunataka mchezaji fulani. Rais wa hiyo klabu akawaambia nina mtu anaitwa Marcelo Allende hapa, thamani yake ni dola milioni 3. Sundowns wakatoa dola milioni 3, wakalipa pale, wakaondoka na mchezaji. You are talking of timu ambayo ilikwenda nchini Belgium ikampata mchezaji anaitwa Lucas Ribeiro, wakalipa $4 million. Sawa, wakaondoka naye. You're talking of a club ambayo ilikwenda Argentina ikamchukua mtu anaitwa Matias Esquivel. Sawa, wakaambiwa huyu mtu thamani yake ni dola milioni 2.5 za Kimarekani, wakatoa. Sawa, you're not talking of timu ambayo, yani you are talking of timu ambayo ndani ya misimu 6 iliyopita ya CAF Champions League wametoa ubingwa. You're talking of timu ambayo msimu huu tayari imeshachukua kikombe cha kwanza kilichokuwepo on offering kwenye mashindano ya CAF ambacho ni African Football League. You are talking of timu ambayo ni kama Bafana Bafana kwa sababu ndio timu ambayo imetoa majority ya wachezaji kwenye timu ya taifa. So kuifunga timu hiyo kwa kusema tu kwamba tunaweza kumfunga mtu yeyote kwenye uwanja wetu wa nyumbani is very difficult. Tunazungumzia timu ambayo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imeifunga Al Ahly goli 5 katika mechi 2 tofauti. You're talking of timu ambayo imekwenda Cairo ikamfunga Ahly pale kwake. So unapoanza kujadili hizi details, then ile realm of possibility kwamba tunaweza kumfunga fulani inaanza kuondoka. Although we accept kwamba mpira unadunda na on any given occasion mtu yote anafungwa. Huu msimu tumeshuhudia Sundowns wakipoteza dhidi ya TP Mazembe, so why not? Lakini unapoanza kujadili vitu kwa uhalisia wake, you realize kwamba hata hilo likitokea hatutojadili kwa nini Sundowns, kwa nini fulani alimfunga Sundowns, tutajadili kwa nini Sundowns alifungwa. Unajua hivyo ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi na yeye tunapokuwa mabondia, alafu mimi ni favorite, alafu tukaenda kupigana wewe ukashinda, narrative haianzie kwenye kwa nini wewe ulishinda, inaanzia kwa nini wewe alipigwa. Umeelewa? Kwa sababu ndio mtu ambaye the same thing that happened kwa Ngannou na Joshua juzi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Ngannou ndo atashinda, ndio maana wakashangaa. So it works like that in football. Of course Sundowns will be favorites hata kwenye mechi ya ugenini hapa, kwa sababu kama mtu anakwenda Ahly anashinda, who is ni, yani Yanga au Simba ni nani kwake?
Bwana, hii mechi imekuwa na joto Tanzania na South Africa. Mechi ya Simba imesaulika kabisa, ni kama watu wanaiona mechi ya Simba ni mechi ya kawaida mno, na according to mashabiki ni kwamba Simba safari hii amepata mchekea.
No, shida ni kwamba hatujadili vitu kwa muktadha sahihi. Nadhani kwa msimu huu tu peke yake Simba na Ahly wamekutana mara ngapi? Mara 2. Na kwa msimu huu tu peke yake Ahly amekuja hapa Tanzania mara 2. Hii itakuwa ni mara ya 3. So hii itakuwa ni mechi ya 5 ndani ya msimu mmoja kwa Ahly dhidi ya klabu ya Tanzania, kwa sababu tayari wamecheza mechi 2 na Simba kwenye African Football League, tayari wamecheza mechi 2 na Yanga, na hii wanacheza tena na Simba. So utagundua kwamba as much as Simba amekutana na Ahly mara moja kwenye hatua ya mtoano kwenye African Football League, lakini ukweli ni kwamba Ahly ni kama amezoeleka. Sundowns hajawahi kuja Tanzania hapa kucheza. Mara ya mwisho Sundowns amecheza na klabu ya Tanzania ilikuwa ni kwenye mechi ya kirafiki walipocheza na the likes of kina African Lyon wakati ule pamoja na Azam. I think ilikuwa ni mwaka 2015, 16, 17 huko. Sawa, I remember nilipiga picha na Teko Modise uwanja wa Taifa pale kwenye huo mchezo kwa sababu nilikuwepo. So kuna hiyo hali na Sundowns unamzungumzia bingwa wa African Football League, unamzungumzia mtu ambaye anaonekana amemaliza ile dominance ya timu za North Africa, kwa sababu Ahly katika, I mean, Sundowns katika safari yake ya kubeba African Football League alipita kwa Wydad, akapita kwa Ahly pia. Sawa. So you're talking of mtu ambaye amekusanya attention ya watu kwa upya wake Na ugeni wake machoni kwetu sisi hapa, kwa sababu unapozungumzia Ahly na Simba, you are talking of, tumeshuhudia kwenye nyakati mbili tofauti Ahly na Simba wakiwa kwenye kundi moja in the previous five seasons. Kwa hivyo ni kama watu wamemzoea Ahly. Alafu by the way, Ahly last time alivyocheza na Simba mechi zote mbili ziliisha kwa sare, lakini pia Ahly have always lost kila walipokuja hapa kwenye CAF Champions League. Kwa hivyo utagundua kwamba kinachojadiliwa sio issue ya kwamba wamefanya mechi ya Simba na Ahly ionekane kawaida, lakini huo ndio uhalisia. Simba wamecheza sana na Ahly that it's no longer a new thing. You get my point? Lakini Sundowns na klabu yoyote hapa Tanzania sio kitu kipya. Hata hii mechi ingekuwa ni mechi ya Sundowns na Simba, bado mjadala ungekuwa hivi hivi kwa sababu ya Sundowns, sio kwa sababu ya Yanga ama sio kwa sababu ya Simba. Sio umenielewa vyema hapo? So kinachojadiliwa hapa ni Sundowns na ubora wao, na ndio maana hata mashabiki wa Yanga wengi wanazungumza hiyo wishful thinking kwamba tunaamini Yanga inaweza ikashinda, tunaamini, lakini Sundowns yeye umemsikia azungumzi chochote, amerelax kwa sababu they are in a position of strength, they are in a position of wao kuwa favorites. Kwa hivyo hawawezi kujadili timu ambayo wanaamini. Yani hawa ni watu ambao wameishuhudia timu yao ikifunga Ahly goli 5 mara mbili, wameshuhudia timu yao ikiifunga Ahly ya ugenini, kwa sababu mara ya mwisho Ahly kumfunga Mamelodi Sundowns ni muda umepita karibu miaka 4 sasa hivi tunahesabu, it was 2019 sijui 2020. Kwa hivyo kinachojadiliwa hapa ni the fact kwamba kwa Mamelodi Sundowns, kwa macho yetu wa Tanzania, Mamelodi Sundowns is an unknown quantity. Yani ni mtu ambaye tunatamani aje hapa tumuone, na once watakapokuwa wanakuja mara kwa mara, hiyo hali itaondoka. Umeelewa? So what people are discussing sio kwamba mechi ya Simba na Ahly ni ndogo. Hapana, watu wameona hiyo mechi, watu wamewaona Ahly. Hii itakuwa ni mara ya wanarudi hapa Ahly Tanzania mara ya tatu. Washakuja hapa na kucheza na Simba msimu huu, washacheza na Yanga msimu huu, so it's the third time. Sundowns ni mara yake ya kwanza kuja hapa kucheza na klabu ya Kitanzania kwa karibu miaka 7 iliyopita. So hivyo vitu haviwezi kujadiliwa with the same weight.
Bana, tumalize. Tunajua ubora wa vilabu hivi vyote vinne, Sundowns, Yanga, Simba, Al Ahly. Expectation yako kwenye hii michezo miwili, unaiona klabu yoyote ya Tanzania ikienda hatua ya nusu fainali?
Labda nikuulize wewe, expectation yako ni ipi?
Expectation yangu ni kuona tunasonga mbele as nchi.
Nadhani hilo sio tarajio, hilo ni tamanio kuliko ilivyo tarajio. Lakini you're talking of Ahly ndo bingwa mtetezi wa mashindano haya. I don't think Simba hii ambayo ina prove kwamba sio bora hata hapa Tanzania ina capacity ya kumtoa Ahly. Wanaweza wasipoteze mechi hapa Dar es Salaam, fair enough, but I don't think wana capacity ya kumtoa Ahly. And I speak that being a Simba fan, by the way. Sawa. Sundowns ndio klabu bora Afrika kwa kipindi hiki tulichoko, kwa kipindi hicho kilichopita. Last season Sundowns aliondoshwa mashindanoni kwa kanuni, sio hakupoteza mchezo wowote kuanzia mashindano yanaanza ya CAF Champions League mpaka yanakuja kufikia tamati. Sundowns alitoka kwenye nusu fainali kwa magoli ya ugenini. Sawa. Sasa katika mazingira kama hayo, intention ya Sundowns watu wameshaiona tayari kwa walichofanya kwenye ile African Football League. Sawa. So kumtoa huyu ni vigumu sana kwa sababu kuna klabu za North Africa zilikuwa zinamwambia Sundowns umebahatisha. Sundowns wanachotaka kufanya sasa hivi ni kudhihirisha kwamba we are here to stay, we are the real deal. It wasn't a fluke, it wasn't about luck. It was about us being the best club in Africa. Na wameonyesha hilo. Tuliona AFCON Ronwen Williams alifanya nini, tuliona AFCON Khuliso Mudau alifanya nini, tuliona AFCON kina Grant Kekana wanafanya nini, tuliona kina Teboho Mokoena wanafanya nini, tunamjua Themba Zwane, tunamjua Bongani Zungu, tunamjua Lucas Ribeiro, tunamjua Peter Shalulile. So how can Yanga be favorites kwenye mechi kama hiyo?
Hujanipa jibu la moja kwa moja.
No, mimi ambacho nakiona ni Sundowns na Ahly. Wala hata siwezi kuogopa. Yaani naiangalia kamera yako vizuri kabisa kuambia Ahly na Sundowns watapita, na huo ndo uhalisia. Siwezi kusema kitu kingine cha tofauti wakati hiki ndio kitu ninachokiona. The last time Simba alimtoa mashindanoni bingwa was in 2003. Sawa, miaka 21 iliyopita.
So if it's going to be another anomaly ambayo tutasubiri tena miaka 21, fair enough, it happens. Lakini uhalisia kwa kile ambacho mimi nakijua, Ahly ndio bingwa mtetezi and hawezi kuruhusu kombe lake liondoke kirahisi kwenye hatua ya kwanza ya mtoano baada ya hatua ya makundi, umtoe nusu fainali au kwenye fainali yenyewe, sio hapa tena. I don't think ni nadhani msimu uliopita kwa mfano nakumbuka Wydad Casablanca, I mean Raja Casablanca anamfunga Simba home and away. Sawa. Kwenye raundi iliyofuata Raja alikutana na Ahly. Unakumbuka nini kilimkuta?
Maajabu.
So ni vigumu, we can only hope for the best. Ambacho sisi Watanzania labda tunaweza tukajipa nacho moyo ni kwamba the same way ambayo unawaona Mamelodi Sundowns walifika hapo walipofika is the same way hata Simba, Yanga na Azam wanaweza kufika. Inachukua swala la kuamua tu kwamba bana, sisi tubadilishe staili yetu ya maisha, tubadilishe staili yetu ya uendeshaji wa huu mpira wa miguu na hizi timu, and then tunaweza kufika hapo walikofika, kwa sababu mwaka 1995 Mamelodi Sundowns hakuwa the biggest challenger wa African football kwenye mashindano ya vilabu kutoka South Africa kama ilivyokuwa kwa Orlando Pirates. 5 years later, mwaka 2000, it was Kaizer Chiefs ambaye alikuwa anafika fainali ya mashindano ya Afrika and not Mamelodi Sundowns. Kwa hivyo Mamelodi wamejitafuta na imewachukua muda mrefu kwelikweli, kwa sababu hii ni klabu ambayo imekuwepo since the 80s. Kwa hivyo wamejitafuta all these years, all these years ndio wamekuja. So with patience hata sisi kuna kitu tunaweza kukifanya. Umeelewa? Na utagundua kwamba as much as tunavyowazungumza wachezaji wa raia wa South America, the likes of kina Allende, the likes of kina Ribeiro, Matias Esquivel na kina Gaston Sirino, lakini bado Mamelodi Sundowns wana kundi la wachezaji wa South Africa ambao ndio uti wa mgongo wa ile timu, kwa sababu like it or not, kikosini atakuwepo goalkeeper South Africa, the entire back four ile labda ni mtu mmoja tu, viungo wawili, na mbele kule utawakuta kina Themba Zwane and what not. Kwa hivyo hii ni timu ambayo ina the right balance kila sehemu. So what we can do is learn from them na kujiuliza ni njia gani ambazo wamezipitia. Na moja kati ya vitu ambavyo Sundowns wanakufundisha ni kwamba wao ni watu ambao they always believe in quality. They always believe in quality kwenye bench la ufundi, they always believe in quality kwenye backroom staff, they always believe in quality kwenye administration, and they believe in quality inside the pitch, na sio wabahili when it comes to kutumia hela, kwa sababu wanajua kwamba hii hela kuna mahali ambako itakuja itarudi. Right now unazungumzia mashindano ya FIFA Club World Cup ambayo yameongezwa na kufikia klabu 32. Klabu kama Sundowns na Ahly sasa zinaangalia haya mashindano, wameondoka huko kwenye, yani sasa hivi hawawazi CAF Champions League, wao wanawaza kwamba bwana, tunafanyaje kwenye FIFA Club World Cup ili tupate mpunga zaidi, kwa sababu with FIFA Club World Cup kuna hela unapata kwa kushiriki tu na nafasi ambayo unashika. Kwa hivyo if these people make this money, matarajio yako ni yapi unadhani?
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini taarifa ni ikufikie kwamba klabu ya Yanga haihitaji wachambuzi kwa sababu mnawavuruga sana kwenye hii game.
Kwani ni lini wamewahi kuhitaji wachambuzi? Klabu ya Yanga inahitaji support ya mashabiki wake, wanahitaji support ya kocha wao. They don't need anything kutoka kwetu wachambuzi. Sisi kazi yetu ni kutoa maoni yetu ambayo wala sio lazima uyasikilize, au hata ukiyasikiliza unaweza ukayapuuzia. Maana kusikiliza ni kitu kimoja na kufuata kile ambacho kinazungumzwa is a whole different thing altogether. Kwa hivyo no, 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 no.
Ndio mashabiki wanachukua wanatia pressure kule.
Wao hawapaswi kutusikiliza sisi kwa sababu sisi hatuna mchango wowote kwenye mafanikio yao, na hata wanapofeli pia hatuna mchango vile vile. Kila mtu anafanya shughuli zake. Sisi hii ni kazi yetu, tunafanya kazi yetu, we are opinion leaders. Kazi yetu ni kutoa maoni ambayo ni juu yako wewe uamue uyasikilize, usiyasikilize, uyapuuzie, uyazingatie, that's up to you. Sisi haituhusu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Bwana, nilikuwa na Geof Lea hapa, tumezungumza mambo mengi sana kuelekea kwenye hiyo michezo ya robo finali. Tusubirie kuona tarehe 29 na tarehe 30 nini ambacho kitakachojiri pale kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp.